Unajua Simba Days zilizopita nyingi nilikuwa niko mwenyewe tu. Kwa hiyo nilikuwa najua nifanya, nilikuwa nafanya kwa sababu najiamini niko alone. Kesho kuna wasanii wengi kesho. Kwa hiyo na mimi najua kabisa hii ni show ni yangu. Yaani kwa sababu mashabiki wa Simba karibia wote ukiwaambia Tunda hayuko hapa wanaweza kushangaa hata mechi yenyewe isichezeke. Watu wakapigana ngumi kuanzia juu hadi chini. Kwa kesho ni show yangu, kuna watu wametoa ngoma za Simba lakini haiwezi kuzidi ngoma yangu. Ngoma yangu ni ngoma kubwa na najua mimi kama ngoma kubwa na washabiki ni wangu. Kwa nafikiri kesho na surprise yao kubwa sana ambayo hawatoisahau mpaka hawatoisahau, yani hawatoisahau kesho. Nafanya kitu kikubwa, nafanya show kubwa ambayo sijawahi kuifanya hata kwenye muziki wangu mpaka sasa hivi.
Tunda muoga sana, ilibidi aitoe nyimbo mapema ili watu waanze kuielewa mapema, lakini mwenzako ametoa amechelewa kidogo na anajiamini kwamba nyimbo itawafikia watu wengi. Wewe kwenye hili unalizungumziaje?
Sitakuelewa.
Yaani wewe inaonekana ni kama muoga hivi. Umeitoa nyimbo mapema ili watu waanze kuizoea mapema, lakini mwenzako ametoa juzi kati tu hapa na ni jana nafikiri ndo ameitoa na tayari watu wameshaanza kuimba, tunaanza kuona na post kwenye Instagram yake na nini na nini. Wewe kwako unaichukuliaje?
Mimi si uoga, mimi natoa nyimbo kwenye current situation. Tumechukua ubingwa, nimetoa ngoma. Mimi nilikuwa najua kama mimi Simba Day na nishazoea Simba Day, mimi nipo tu. Kwa hiyo sijasema eti mimi sijaimba nyimbo kwa sababu ya Simba Day. Nimeimba nyimbo kwa sababu ya nyimbo ya ubingwa ya Simba. Simba tumechukua ubingwa, tumechukua ubingwa wa ligi, tumechukua ubingwa wa FA. Kwa hiyo nimetoa ngoma kwa sababu ya kuwapongeza mashabiki wa Simba kwa sababu ya tumechukua kombe. Kwa sababu uoga wangu mimi uko wapi? Sina uoga wowote, nimetoa nyimbo kwa sababu ya ubingwa. Kwa hiyo na nyimbo imefanya vizuri na najua sasa nikiimba pale siimbi mimi naweza nikanyamaza kimya watu wakaimba wao wote mwanzo mpaka mwisho. Ila Simba kama nimechukua bure. Nakupigia.
Tungwa na watu wengi sana wamezimba, tunakumbuka Singeli, sijui Mchiliku na nini zimeimbwa. Wewe ngoma yako unaiamini kwamba imewafikia watu vile ambavyo ulikuwa unataka?
Hilo swali tukiwa ujiulize mwenyewe kwenye nafsi yako mpaka sasa hivi nyimbo imefikia wapi? Mimi natoa nyimbo kwa sababu mashabiki, na leo nimeenda kwenye rehearsal hapo. Nakuta nyimbo ambayo inafanywa sound check ni nyimbo yangu tu. Wanairudia yangu wa Simba zipo zitambe. Ni nyimbo yangu ambayo inafanya sound check. Sasa niongee kitu gani kingine? Yaani niseme sijasikia ngoma mtu mwingine yoyote huko ndani mbangu naingia mpaka natoka. Na nimeingia wajua kama nimeingia mpaka natoka wajua kama nimetoka, kile nyimbo ni yangu tu anga sound check. Ina maana ni nyimbo ambayo imekubalika, na nyimbo ikikubalika, mimi msanii muda mrefu. Nyimbo ikikubalika sitaki kusema wewe useme au huyu aseme. Nyimbo ikikubalika naona tu. Unafika sehemu boda boda inalia ngoma, ukifika sehemu sio yuko analia ngoma. Nimeenda kwenye, nilikuwa bahati nzuri au mbaya, nilikuwa na show Sumbawanga, na siku hiyo hiyo ndo kesho yake kwa kuna mechi ya FA. Nimeenda final, nimeenda uwanjani mimi, hata wajua kama mimi nipo.
Finali ile.
Nimeenda uwanjani mimi hapa, nyimbo inayopigwa ni hiyo tu, tambeni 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 tambeni. Sasa unaniambiaje nyimbo haijafikia watu?
Sasa tuizungumzie timu. Timu imefanya usajili mwingine, wachezaji wengine wamekuja na ni wazuri huko walikotoka. Tunategemea pia watafanya vizuri. Kwako sasa kama Tundaman, umewahi kufikiria sasa kuanza kuwaimbia wale wachezaji wazuri ambao wamefanya vizuri kama kina Chama, wachezaji kina Boko, kina nani, kuwawekea nyimbo ibaki kuwa alama kwa yale mazuri ambayo wameyafanya ndani ya Simba?
Yeah. Yeah, no, sasa hivi sifikiri kuwaimba wachezaji kwa sababu wachezaji wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo ni bora nitaje makundi ya nitaje matawi ya Simba kwa sababu najua wale Simba iwe mbovu, Simba iwe nzuri, Simba ifungwe, Simba ishinde wapo. Lakini nitamsifia Chama leo, Chama kesho kutwa kaenda Yanga au kaenda sijui maji maji Songea, na sasa inakuwaje sasa? Kwa point kubwa sasa hivi nimegundua naimba viongozi na naimba na matawi ya Simba kwa sababu na wale ndio watu ambao najua kabisa mtu hawezi kuhama timu. Lakini mara kwanza nilitaja nyimbo ya kwanza nilitaja wachezaji, lakini unakuta mchezaji mara hayupo kaondoka. Kwa hiyo kwenye Simba Day kama hii mchezaji kishaondoka na muimbaji. Kwa hiyo inanijia ugumu. Kwa hiyo sasa hivi nimejaribu ku twist kuweka tu watu ambao watakuwepo na Simba milele, kufa na kupona.
Watu wengi wanajiuliza labda Tundaman unafanya hivi kwa mapenzi au kuna malipo yote ambayo unapata ndani ya Simba Sports Club.
Ujue unaweza kufanya kitu kwa mapenzi afu baadaye kageuka hela. Yaani nikienda studio, I have a studio, na studio kubwa, naweza Simba imenifurahisha Simba, naenda studio na record ngoma ya Simba naitoa. This time sasa Simba wana shughuli yao Simba Day, wanamtaka Tunda. Kwa Tunda akija hapa sio mshabiki, anakuja kama msanii au mwanamuziki kuja kuperform. Kwa hiyo that is business. Kwa hiyo wakiniita Simba kuja kuperform kwenye tamasha kubwa lolote, au sio Simba, mtu yoyote akiniita kuja kwenda kwenye stage yake kuperform ngoma ya Simba ambayo nimeitunga mwenyewe kwa mapenzi yangu, ni hela.
Kwa hiyo najikuta mimi hela studio kurekodia naipata hapo kwa sababu watanibidi wanilipe. Wewe fikiria hapo kama kesho Tunda asije hapo kwenye show. Ashumu kinatokea nini? Kwa hiyo lazima nitakuwepo. Kwa hiyo nimetumia nguvu zangu, nimetumia mapenzi yangu kuwepo katika nyimbo. Kwa hiyo ni kuifanyia nyimbo Simba, lakini at the end Simba wana siku yao nzuri ambao watu wanataka burudani, wanaipata wapi? Kutoka kwa Tunda. Tunda wasemaje? Anataka kiasi hichi, tunalipa, tunaongea biashara. Kwa hiyo mapenzi yangu yanarudi katika biashara, nafanya kitu kwenye biashara.
Kuna kitu chochote ambacho labda unakifikiria kufanya pengine zaidi ya kuimbia Simba, labda kingine ambacho kinaweza kikafurahisha mashabiki wa Simba?
Ya, kitu kikubwa ni kwamba mimi siko deep kwenye uongozi wa Simba. Niko tu kama ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo najaribu kukifanya iko katika klabu yangu ya Simba, naona kumbe mimi ni mwanamuziki naweza nikaimba kwa kuimbia Simba, ndio kwa mchango wangu tosha. Labda siku niambiwa Kagere kuna milioni 2 mpungua, naweza nikaongezea usajili. Au kuna mchezaji ambaye namtaka mimi afu na budget ya mpungua, kama ninayo hela naweza nikatoa. Lakini kitu kikubwa ambacho kitu naweza nikaambia ni kuwaimbia tu na najaribu kufanya nyimbo kali ya Simba, mradi tu mashabiki wapate kitu ambacho furaha yao ikidhi kwa nyimbo zangu ambazo nazitoa. Na hiki nakieleza kesho. Mimi kwenye show ya Simba, kwenye Simba Day, hata uniweke Chris Brown mbele, hataweza kunifunika kwenye Simba Day. Kwa sababu Simba Day wananiamini, nishafanya mazuri, wananikubali. Kwa hiyo lazima mtu yoyote ambaye anakuja kwenye show ya Simba Day na mimi nipo, lazima ajipange mara 10 zaidi alivyokuwa.
Umekuwa ukijitengenezea jina kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Pengine tutarajie miaka ya mbele baadaye unaweza ukaingia kwenye uongozi wa Simba kama itatokea nafasi.
Ya, mimi hapa nasomea ukocha wa makipa. Kwa naweza nikashangaa nikaja kwa na train pale kina Manula vizuri. Ya, kitu ambacho mkijui mimi ni bonge moja la nyanda. Yaani ni bonge moja la nyanda na tekniki za nyanda, na mimi nakwambia ukweli Manula anaweza kutaana.
Tunajua.
Yaani nalijua lile goli tofauti watu ambao makipa wanajua. Mimi hata leo kwa baba na goli alofungwa kipa pale tatizo ni nini au beki ana tatizo gani? Mimi naonaga tu na goli linafungwa mtu ana ule mbovu, ajui kama kosa labda akafanya full back, kafanya nani, kafanya. Unajua kwenye mpira kuna watu 11 na kosa anaweza kafanya striker kule mbele kaja kukosa timu ikaja kufungwa. Lakini mtu kwa sababu kipa ndo ana msaada, kipa nyavu jua zina msaada. Kikosea kipa ujue nyavu zima zicheze na lawama zima zikuangukie. Kwa
Kuna wakati tulisikia kwamba ulitaka kujiunga Yanga miaka ya nyuma.
kweli nilienda Yanga kipindi kile cha kina Katarai na kina Pechu Kongo. Nilichukuliwa kutoka French Ranger, nilipelekwa pale kwa sababu training. Ya, kwa hiyo nilienda pale, lakini nilienda kama mchezaji. Japo mapenzi yangu ilikuwa sio Yanga, lakini sasa kwa sababu ni ugali huwezi kusema mimi jamani sitaki kwenda huko, lakini nilienda pale kwa sababu ya kazi na ningefanya kazi kama ningepita ningefanya kazi ambayo ilistahili niifanye, kwa sababu kwenye kazi naweza kushangaa mtu mwingine yuko Simba lakini mapenzi yake Yanga, lakini akikutana na Yanga ndo kabisa anawakazia ili mradi wajue kama yeye yuko kazini sio kwenye mapenzi.
Wewe ungefanya hivyo?
Yeah, na mchezaji yote ambaye anajielewa, yani mfanyakazi yote ambaye anajielewa. Mimi ndio maana sasa hivi mtu akinihukumu kwa sababu niko naimba nyimbo za Simba, mchezaji wa Yanga adiscuss muziki
Tumeona kama Msaga Sumu yeye inasemekana ni mshabiki wa Yanga, lakini anawaimba Simba, anawaimba vizuri tu.
anasifia kabisa, akapewa mchele.
Na wewe unaweza hivyo.
Kama nikiimba Yanga nikipewa Yanga nikasifie.
Wiki ya Mwananchi.
Bila kupewa hela mchezo.
Tunda, hivi mziki sasa hivi ni mgumu sana kiasi kwamba hatukusikii, yani kwamba yani lile tundu ambalo ulikuwa una wengine wanalitokea wewe ulioni kabisa.
Yes, sitakuelewa pointi yako.
Mziki ni mgumu sana sasa hivi kiasi kwamba wewe unashindwa kupenya kwenye lile tundu ambalo wengine wanapenya. Yani kwa mfano, mziki ungekuwa ni tundu, Tunda anashindwa kupenya kwenye lile tundu.
Kwa mfano
Sasa hivi hausikiki, hufanyi ngoma kali kama vile ambavyo tulikuwa tumekuzoea Tundaman ulikuwa unafanya.
Tatizo lenu waandishi wa habari mmekariri, mmekrem. Yaani mnataka Tunda ambaye mmemsikia 2009 mmsikie leo yule yule analalamika. Muziki umebadilika, muziki umechange. Mimi nyimbo mwisho nimetoa mwezi wa 3, si mwezi wa pili hapa. Nimetoa Ngongingo, bonge la ngoma na club nalisikia huko watu wanalisikia, wewe unaniambia mimi sisikiki. Ningekuwa sisikiki ungenioji leo hapa. Mpaka umenisimamisha hapa na picha umeomba.
Tulete tuje turejee kwenye mpira.
Yeah.
Tumeona Simba kama alivyosema bro hapa kwamba wamefanya usajili na Yanga pia wanaonekana wamefanya usajili.
Oh.
Unazungumziaje ushindani wa timu hizi mbili katika msimu unaokuja?
Ya, kitu kikubwa mimi kama mwana sports pia nataka niongee kwamba Simba wamerekebisha sehemu baadhi ambazo zilikuwa zime delay. Yanga naona kabisa wanafanya usajili wa timu nzima. Kwa hiyo watakuwa mpaka waje kurecover kukaa kama timu ambayo ifanye vizuri, sio leo. Na Yanga naijua yanaga uvumilivu. Yanga hata mchukue Cristiano Ronaldo leo kakosa penalti tu baba, kesho hayupo.
Mwisho wa siku sasa Tunda, mwisho wa siku sasa kwa namna ya kikosi ambavyo unakiona na wewe umekuwa ukitoa ahadi nyingi sana na endapo timu yako isipofanikiwa. Kwa sasa hivi ambapo unaona Yanga wamesajili na Simba pia wamesajili, ikitokea sasa Yanga kachukua ubingwa itakuwaje?
Mimi sitaki kutabiri kitu kwa sababu mpira unadunda na najua unadunda. Ila mpaka ile ahadi nilitoa mara ya kwanza kwa sababu Simba walitufunga mechi iliyopita. Yanga ilitufunga mechi iliyopita. Nikasema haiwezi kutufunga mara mbili. Yaani kwa sababu nitakuwa nidharau sasa. Hata mimi naongea na wanangu kina na wanangu Manula tufunge tena mara pili. Itakuwa sio kweli. Kwa hiyo mimi niliweka ahadi kwa sababu niliona sasa mechi ya kwanza tumpoteza, hatuwezi kupoteza tena. Yaani kuanzia viongozi mpaka wachezaji hawezi kukubali kupoteza mechi mara mbili. Ndio maana nikaweka ile ahadi kwa sababu najua hata ingekuwa mimi ndo mchezaji pale ningekufa uwanjani.
Sawa,
Shukrani sana.
Haina mambo.
shukrani sana tu.